Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
TV tumekuja leo mtaani kwenu.
Weka mic mdomoni.
Unatuambia nini kuhusu biashara ya chuma kaka?
Biashara chuma ni mambo mbaya kwa sababu ni kuvunja kwa mwendo, yani hamna mbigi yani.
Tujapata kufahamu kuvunja ni nini?
Yaani kushika mapeni nje nje yani.
Mapene bado Watanzania hawajafahamu mapene ni nini kaka?
Ni kushika jala nje nje.
Haujaongea vizuri kaka. Hem, tuambie wewe mwenyewe, tuambie kuhusu nini jala. Jala ni nini?
Jala ni manoti.
Nimesikia kijana eti umejenga kwa ajili ya biashara.
Iko tena nimejenga na malizia lenta sasa hivi.
Unamalizia lenta. Kwa biashara umeanza hii kazi yako una muda gani kaka?
Nataka nipaue. Hii tokea niko tumboni.
Toka huko tumboni. Sasa tumboni si ulikuwa mdogo sana kaka, kwa hiyo hukuweza kufanya biashara bana.
Kichwa viroba.
Ate bora na mimi niambie ate nichane maukweli.
Kichwa maviroba.
Kuna mwingine anataka maoni yako, tuambie nini unapata faida gani kuhusu biashara ya chuma?
Hatujatambulisha
Hii chuma bana, yani unapata hela sana hii mshikaji.
Ndio. Ndio.
Yani na mke na watoto, na isitoshe hii kazi
Ndio. Ndio.
yuko bodini mtoto wa
ina faida.
Ndio.
Una uwezo ukapata hata laki kwa siku.
Ndio.
Yani ina faida kwa kila jambo.
Unawashaurije vijana ambao wana kazi kule mtaani kuhusu biashara hii ya chuma?
Waje tu, yani kazi iko open masaa yote, kila saa ni unagonga hata na mifuko wako.
watutafute morongo.
Hata usipopewa hela ni baridi, unapata tu hela na una uwezo ukaendesha maisha yako vizuri.
Baadhi ya vijana wengi wanaona aibu sana kuokota chuma, unawashaurije?
Na washauri hiyo aibu waiache tu nyumbani. Yaani waiache nyumbani.
Wasitembee na aibu yao,
Yani ni kushika hiyo mabo na mizani kwa mwendo yani.
wapate pesa.
Jembe.
Wapate mavibunda, waendeshe maisha yao baadaye, kwa sababu watakuja kuwa waizi tu.
Live.
Nimeambiwa nyie vijana mnalipa kodi serikalini, eti
Panta shoga.
Bwana G-Box.
ni kweli?
In money me, my fuck, my bitch, my baby.
Hatulipi serikalini, yani ni unajiajiri tu mwenyewe, ni wewe mwenyewe.
I am classic.
Tulia jomba, ehe.
Chuma
Chuma chumare borogotore scrapare.
Nimesikia kuna mtu anaitwa Panta Pierre. Panta Pierre ana maneno mengi.
Ni borogotore scrapare chuma chumare kwa mchagera ni mpare.
Hebu tuambie, unatuambia nini?
Oji, ojijo, uzauzale scraper, chuma chumare.
Sasa vijana wa Tanzania wengi hawajaelewa kuhusu hiyo borongoto sio
Borogoto inaleta faida. Wanatudharau sababu yani wanatuona tuingizi hela.
Chuma chuma ni zile chuma.
Zigidima, zigidiboa.
Zile chuma ambazo hazina kazi, yani ni zile ambazo kama ukichoka kuzitumia unapigia chini.
Hii maiki yenyewe ni borogoto.
Kama umeona maelekezo haya,
Chuma scrapare.
Kwa sababu
yani haya ni
Ndani ya ujembe
ni malighafi.
majala yote haya haya.
sasa ni madini, mnasema ni madini.
Tuna sumu, tuna sumu.
Ni madini kwa sababu ni malighafi inaenda
Ni madini ya aina gani?
Haya.
kujoishwa na tengenezea manondore.
Haya ni madini yenye kutu
Na misumari.
300 tatu tatu hapo hivyo.
kidogo.
Yani 900.
Ukiwa kwanza na kilo 23, 25 tu ni hela ya kuvunja, unanunua jiko la mkaa, unapika mkaa na mkaa.
Mtaji shasi.
Mtaji, mfano kama kijana hapo unataka mtaji wa shilingi ngapi ili biashara yako ikue?
Ununuliwa hata maguta. Kuja mtaani
Ninunue guta.
Watuongezee mikokoteni, watu tunachabika.
Yaani kwamba guta itasaidia kutafuta chuma kwa urahisi kuliko kusukuma mkokoteni.
Iko wazi.
Kwa sababu ni unapiga tu ndandra. Pa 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 pa.
Rais yenyewe anasikia hapa tunavyolalamika.
Basi serikali ya
zinaenda
Yaani maperfume yale.
Yani yote yale maperfume, yani yote yanaingizwaga hapa hivi ndani.
masofticho
Alafu yanabaki kuwa madini.
ndio wale yanakuja kutengeneza, yanatengeneza aluminium.
Ya, hujakosea kivile.
Masufuria.
Ya.
Nimeona mmechora chora mara mamen rambo.
Hayo ni majina ya watu ambao walishafanyaga hiyo makazi na
hayo mameni radi
Washafanyaga hapa kazi.
wakafanikiwa.
wanajoseti pale
Tuambie kaka, tuambie kaka, tuambie kaka.
Umeona sasa majina yote hao wakina Jose
Ndio.
wafanyakazi
G, Brigadier DJ, maelekezo turushi rima.
Ndio. Nimeona jamaa mmoja anaitwa Mamen, Mama Panta.
Mamento nini? Mama Panta huyo mwenyewe alifanyaga hii.
Mama Panta ni mama yupi?
ni nani mama yake Panta yule alompiga
Panta sasa hivi ameshafanikiwa ni kiujumla.
Kiujumla.
Kwa hiyo kashaachana na ama biashara.
Kacha historia.
Hii kazi umefanya kwa muda gani kaka?
Amesha kwa miaka hata 10 hivi na ina mafanikio
Panta huyo hapo.
Werenganjo.
na nimeshanunua mpaka maviwanja kama yote
Bwana P, mimi ndo Panta
Mama Panta, huyu ndo
yani.
na nimefanikiwa
Panta.
Huyo hapa.
Huyu ndo Panta.
Muona na Mambera, huyu ndo Mama
ujumla.
Amambera.
Panta.
Mama Panta hata
Sasa Panta wewe
Hata ucheke.
mapanta hapo pale.
Muona majina wote walishafanikiwa wote na Mamento nimo, Mameni Spata.
asanteni, asanteni. Ni Panta afanye kazi yake.
MC DJ. Bwana Jose G, kamata maiki.
Sikilizeni niwaambie vijana, kuna swali ningependa kuwauliza vijana.
Karibu.
Ni top chuma, oli chuma, ndani ya chuma, wa chuma
Mfano kuna ndugu
Borongoto.
uzauza.
yangu anaitwa Kasengenya. Mnamshaurije kuhusu yeye kujiboresha mwenyewe na kujikuza kiuchumi?
Huyo hapo hivi tunamshauri.
Maana huyo labda aende.
Namshauri kwanza asivae makati alopitwa na muda, anunue vitu vinavyoenda na muda.
Kweli. Kweli.
Wewe kasengenya, acha kuwasengenya
Huyu Kasengenya, unasikia vijana wenzako wanavyokuambia?
Nasikia umetajirika sana kupitia biashara ya chuma.
Anatakiwa aache pombe.
Anatakiwa aache pombe huyo.
Ati pombe amevaa kasendo za kishamba.
Nasikia umetajirika sana kupitia biashara ya chuma. Sio umevaa tu hivi.
Wewe angalia huku basi.
Baba Mike ije huku baba.
Acha basi, acha basi.
Kuvaa hivi sio tatizo, kuvaa hivi sio tatizo. Kuvaa hivi sio tatizo. Nasikia umetajirika sana
Naona umeng'aria hii mbera bwana.
Umetajirika bwana aisee.
nasikia utajiri wako mwingi ni kupitia biashara ya chuma. Nasikia.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.